Yo, it's the Inspiring Family.
Side mi nadai omelette.
Baby boy, ati unadai omelette.
Na ukinipikia omelette, sitakuja home late.
Ah. Na hiyo kipara yako yenye watu wana hate.
Utaweka lawama Sidem, nakuambia.
Hello guys, welcome to our YouTube channel, Night Routine.
To our YouTube channel. Yes.
First, guys, we are going to cook mchele ya nyama.
We are going to cook our fried rice, our sijaonyesha nikipika fried rice, but we are going to cook our famous fried rice.
Yes, second, we are going to topic a story bado ya
Yeah, we are going to share our stories today.
about bash zetu zilikuwa za ghetto hivyo, Morambe nini.
Siku poa poa those days.
Yes.
And we're just going to spend a night together. Like today, we don't know what to expect because we haven't planned anything great, but we just know that it's going to be a nice night and a night full of memories.
Yes.
So stay tuned.
Let's see.
Now tukianza hii video, make sure that you like, subscribe, comment and share.
Yes.
Yes.
Acha tuone night ya leo itakuwaje. Night routine ya leo inakaa kuwa genje. So guys, keep it locked. Usibanduke koja, chukua tu popcorn twako, tulia kwa amani kwa kiti ama kwa kitanda na familia yako. Relax, uenjoy. Acha tukupatie raha. Raha patiwa na Wanati Family. Siku zote no share vlog.
Na usisahau kushare.
Share jo na mabeste.
So kuna WhatsApp? Share kwa watu wa WhatsApp.
Share.
Yeah.
Pia wa enjoy wasikie fine.
Yes.
So guys, come with us.
Come with us.
So guys, my girl amecrave some bajia. Kitu mbaya, sini saa ngapi baby?
Saa 8.
Saa 8. Sasa ni tulikuwa tumebuy food color, so ana bahati anapika hivyo. Oi.
Nimeweka curry powder. Itakuwa na ka taste.
Oh.
Jamani tuacha.
Jamaa sasa ashajua kuniita papa. Anaitana tu papa. Papa. Ambia G, sasa usemi ama, unasema mama.
Mama.
Jamaa, G si umesikia sasa anajua kusema mama.
Na mjue sahi favorite fruit yake si nini? Apple.
Ni?
He was still choosing.
Kwa hivyo sasa amehama kwa hapo.
Sahi ni banana sasa ako stuck kwa banana hivyo kabisa.
Jamaa, banana apple. Tena uoneshe. Jamaa, banana apple. What do you want? Apple. Apple. Jamal, bana.
I'm just going to make it a little bit more thicker. Jiunga ni yangu na si ya mtu wa bajia venye ananinyimanga hiyo ngano. Mostly nataka yako kangano kajuu inakuanga tamu.
Ah, kidogo tungekuwa na nini wala?
Food color ama paprika, spiced paprika.
Color. It change color.
Ingekuwa tamu. Unajua paprika food color ipeanangi ile taste. Dania iko? Sasa nijaribu kuweka dania, we see if it will get taste. Hii dania ni ile nilipika nayo food guys. Hata guys waliona food kweli?
Oh, tena unaona sasa hiyo. Unaona bajia ziko na tu nini tu green green. Ni tu nini?
Hiyo kwa dania.
Dania.
Guy, mtu tu dania wallahi.
Lakini ndio kalipaki guys, yaani muonesha.
Tumeisha. Tumeisha.
Aliyeka yote kujua hata crave. So guys, acha nionyeshe kwanza food yenye tulipika leo. My girl alipika mchele na nyama na tu some carrots. Hii si pilau, si ndio babe?
Inaitwa fried rice.
Fried rice si pilau hii ya leo. So guys, tulibuy nini nyingine inaitwaje bana? Kiberiti jeje.
Kwa nini kitu wake?
Jeje alikuwa ameweka mchele. So guys, kiberiti huku ikaangi, lighter ikaangi.
Hii nini?
So can you tell us kitu ya tunaweza buy poa?
Kuna kwa nini inaitwa? Inakuanga ya gas, mamangu alikuanga nayo. Ile yenye unafinya hapa hivi, unafinya hivi ka gani.
Inawaka juu huu mtoto guys ametuharibia ni kiberiti kama mingi mbaya kwa mwezi. Kwa mwezi tu buy kiberiti mingi. Pia lighter anaharibu.
But now we're just going to like wait for the nini
Salad.
salad ishike moto. Then we put our bajia. Well, this is bajia kweli. Yes, it's bajia. Mi nitaita bajia.
Hata kaina food color ni bajia. Ama bajias.
Bajia's inside.
Sida pia nimegundua kuna watu wengi watu watupenda. Na mama zani mwana comment kwa post zetu nasema my children can't sleep without watching your vlog.
Wengi. They should sleep.
They are addicted. Imagine wako addicted.
Ah, uko addicted.
Addicted. Hadi mama nishangaza comment hivyo watu wako addicted na vlog zetu.
Usijali. Tell your children we apologize for not posting, but this week we are coming with bangers.
With bangers.
You know, I was not nini, okay?
Yes.
Si mnajua I'm going through something over here. A lot of mood swings, but sasa niko sawa sawa.
Kwa
Like this week nimekuwa a little bit more okay. But fibroids bado zinaniuma.
hivyo sorry babe. Kwa hivyo baby, wiki vlogs ni kali kali
Yes, hii wiki vlogs zitakuwa deadly deadly.
na ni refu kama movie.
Na ni refu kama movie, just make sure you watch them hadi mwisho, like, comment and subscribe, na pia sisi tuta keep up.
Na mkitaka bado guys tu nini tupate morale, share kwa nini yako, kwa status yako, pia TikTok, share video zetu ziende viral. So guys, as you can see, nimeinstall hapo light. Hiyo light ni ya tukiamka, when we do a morning routine tunaonekana poa because we don't have room light.
Hiyo mafuta ilikuwa na maji.
No, iko na maji. Ingine kama ni kama maji vile. Sijui kuna sungana guys. Yeah. Hebu kuja salimia watoto wenye wanakupenda. Jamal, greet the children. Jamal, you don't want to greet?
Jamal, hebu toka hapo.
Say hi. Say hi to the children. Say hi, children. Say I love you, children. Papa, Jamal.
Tunafaa kuweka kama imetulia.
Say I love you, children. Jamal is so happy. Jama jamchuzi. Hi. Clap your hands.
Anajua mtuzi.
Anajonga sehemu mchuzi kifika. Ndivyo guys, ishawekwa. Nicha kuna mtu alisema hii si bajia baba, tushika viazi karai, bajia ziko Mombasa raha.
Bajia ni ingine hapo ndakupikia bajia origi.
Ndio.
Bajia original kwanga ingine hapo yuko hivi imekatwa in boxes, alafu kabla ininiwe uchemshwa. Imekatwa in boxes, alafu inawekwa paprika, inawekwa food color ya yellow mingi, alafu inawekwa ngano mingi.
Ah.
Wakenya ni wachoyo kwa ngano.
Wana kangano kidogo, si ndio? So guys, bado zinaendelea kuiva. So wait, kuna venye itatokea. Yes, kwa na bajia yenye ina food color, leo utaiona ndio. Yes. Yes. Mkisikia kusema chuta, chuta inamaanisha cartoon, Bebe Finn ama Blippi. Achana simu ya mama. Takubuyia TV very soon, sawa? So my girl ana test, anasikia venye inaonja.
Yes.
Zimekauka, unataka ziwe crunchy, si ndio babe?
Hata imeiva.
Umeiva. Hope ita satisfy your cravings babe.
Shika.
Hazikuwa mingi guys. Nilikuwa nimeenda kubuy waru ya dhati. So guys, sikuonyesha nikiendea waru. Ndio sikuonyesha because sikuwa bado nimepatiwa tenje. Mwenyewe kwa nimeweza kutumia tenje but venye nimemaliza nimechukua sije mnaweka na saa kupika. Chakula zimekauka poa. Wow, jamani say wow. Ndio maana na enjoy yake ndio say wow. Say wow.
Wow.
Ai.
Kamoja kameanguka. Kaleo kanataka kuwa kama babu. Lakini mababu pia wanapatiwa bajia, si pombe pekee.
Wamekula bajia kweli.
Mababu wa mababu.
Unajua hadi utakuja kuwa babu.
Ni watu wenye walikufa babe, mababu.
Ndio nasema.
Na maana umwagiwa, unapata kuna mwenye hakuwa anapenda pombe.
Si ndio? Lakini mababu wote walikuwa wanapenda pombe.
Kisha namwagiwa pombe. Hakuna mwenye hakuwa anakunywa.
Lazima alikuwa anakunywa. Hata mwenye hakuwa anapenda ilikuwa ilibidi akunywe.
Ndio mabeste.
Pombe zenye za pombe zao zilikuwa kama hizi za sahii.
Oh! Yenyewe wote.
Mabusa, chang'aa na chang'aa yao ilikuwa kama hii ya sahii.
Yenyewe wote walikuwa wanakunywa nakubali juu kama Morambe, si ndio?
Kama mimi nikikupeleka ocha kwetu, nitakupeleka uende kunywe busa.
Kama we busa ile ya uji, si ndio? Pia kuna Morambe. Yenyewe au pombe zao yenyewe lazima ungekunywa juu zilikuwa tamu tamu, si ndio? Hazikuwa kali kaza saa hii, hazikuwa zenye ugonjwa kaza saa hii.
Acha jeje nitachapa.
Pombe za saa hizi zinaharibika sana.
Pombe za saa hizi.
Na hizo ndo tunamwagia mababu makali kali kali kama chizi za simba.
Imagine hamna hadi adabu. Wamwagia hadi Morambe. Mi lakini natamani Morambe.
Ile wa Kikuyu.
Umetaja Morambe nikatamani Morambe. Morambe si mbaya, si ndio? I'll buy Morambe one day nikunywe.
Guys, kama mnajua Morambe, kama mnajua Morambe ile ya inakaa yellow but inaleweshanga ile ya Wakikuyu.
Ileweshangi hivyo sana.
Kunywa kunywa mingi.
Inaleweshanga.
Kuna ile ya rurashio.
Siku za bash.
So guys,
Imagine unafaa kunifanyia ruracio.
lazima babe. So guys, hata tutawapigia ka story kuhusu Morambe kwa bash venye ilikuwa inabamba kitambo, si ndio?
Deadly.
Hata tutawapigia incoming story. Lakini hivyo tutaona kuna msumbufu. Unaona tu kwa msumbufu. Akitaka kuwatch. Mnaona? Mnaona?
Amejitupa, I swear, sijamsukuma.
Hivyo ndio kwa msumbufu ati sana nataka kuwatch.
Sijamsukuma hivyo, amejitupa. Oya, nimemsukuma hivi. Oya.
Tuseme saa guys, si demu anatumia simu, si ndio? Jamal anataka kutumia pia yeye.
Acha!
Sema ana text na mtu wa maana ama ana watch tu video. Jamal hataki, anataka watch. Unaona? Hivyo ndio kuwa. Sana mia.
I swear sijamsukuma hivyo. Ni actor.
Ndio maana tunafaa ya TV yake. Unajua TV itatoka pale kwa ukuta, atakuwa ana enjoy. Juu mambo ya simu natusumbua, tuzitumia simu. Kama mimi niko na simu yangu singetumia, nilikuwa najua mimi ndo numhurumia. Sasa hizi na simu anahangaikaga sana.
Lakini hatujakuwa na simu for one month.
Wa?
2 months.
Mimi sana guys.
Why shit?
Ilibidi guys nimechukua WhatsApp yangu nimeweka kwa simu ya nani, simu ya my love. Sasa tunatumianga tu hapo. So na tukitumia hivyo, si dema akimaliza kutumia ananipea pia mimi na chat na watch tu video. So na jeje pata time ya kuwatch katuni yake. Labda tuseme tukilala singine tu mwacha akiwa on na mwachia watch hiyo masaa. I'm working so hard guys, pia nijenge simu yangu ya kioo.
Aki.
You know
Lakini ukipata pesa mara Jeje ni mgonjwa, mara mimi, mara wewe,
mambo inaharibika. Nyumba bado rent inahitajika, unaona?
rent, mara shopping.
Mara shopping. So inabaki kujenga simu ni ngumu guys. Nimeona tunahangaika hivi na simu, juu kujenga inakuwa ngumu sana juu ya family, mambo ni mengi sana na kipato si mingi. Kipato ni kidogo. Jamani, you are enjoying what? Sambajia? Wow. Wow. Hebu ngoja niwaonyeshe guys vile zinakaa hapo. Siku hizi zitatokea hivyo ati unajua ni food color ndio hiyo tena inatokea poa. Acha niwaonyeshe. Cheki pia utashangaa kaa. Zimetokeaje smart na ni bila food color. Je, food color ingekuwa? Unajua baby nilikuwa najua zitatokea hivyo white.
Oh, kama za hapa.
Ngati zitakaa hivyo. Mimi nimeshangaa guy. So
So guys, JJ yake ndio hiyo. Some kachumbari yenye haina pilipili iko hivyo.
Ya ndimu, my friend.
Ya ndimu. So hii kachumbari pia ni sile mtu anapika tukila nayo mchele, si ndio babe?
Eh.
Yes. Ndio tu anje JJ kula siku chapa. Baji ni. Ona kula alikuwa anataka.
I don't think yeye alikuwa na crave as much as I do.
Huyo aje ameshiba mchele. Anataka kusumbua azitupe tupe, unaona? Wewe. So guys, Juma shamba za kupika. As you can see.
Chini nijipakulia.
Na sufuria itabidi isuguliwe ibekekana.
Hiyo ni mafuta. Itatoka.
Yes. Kachumbari ndio yenye sile malijenga guys.
Kwanza hata nicheke kidogo ama nitatafuta roho nikikula mingi at once.
Ujeke kidogo kwanza, si ndio? Kwanza utest.
The only thing that's missing here, utaguess? Nini?
Chicken and soda.
Ah, sasa wewe ndio mtu wangu. Yaani unanijua tu kabisa. Soda baridi. Crest.
Crest. Unasikia unataka Crest babe?
Eh, siku hizi nataka Crest ni kubaya mnati. Sijui ni nani uliniwekea ndani yangu.
Wewe umetoka kwa Fanta unataka Crest.
Kwa Fanta Passion.
Passion. What?
Fanta Passion tangu nikuwe na mimba. So guys, hii mtamu sana. As you can see, imeiva na ndani.
Crunchy. Yes.
Na nje ni crunchy vile nilikuwa nataka. Taste ya curry powder bado iko. So iko sawa.
Yes.
Mimi napenda venye iko. Na ningekuwa na kuku, ningedip hapo pia. Kula hapo kakuku.
Ile kuku crunchy, si ndio? Nimefurahiwa.
Ya KFC.
Hiyo jija shike moja hapo steak. Rush.
Inshallah nitapika tu.
Na inshallah itakuwa poa. So babe, unajua kuna Crest ya chupa.
Ya plastic.
Ni hakuna plastic, ni chupa ya glass.
Crest, tafadhali nileteni Crest ya plastic. Inabidi nisimame kwa duka nikunywe Crest bana. Na siwezi maliza kwa duka.
Lazima kuja nayo home.
So naiangalia kwanza nasema uko na Crest ya plastic hakuona madam. Nachukua kale ka nini?
Kwa glass.
Ile ya green nilikuja nayo ile siku.
Oh, kale kadogo ka plani wako.
Hello guys.
Kale ka plastic.
Ile nilikuja nayo ile siku ya green.
Yeah, si kuna Crest ya plastic ile ndogo ama?
Ile si Crest.
Ah, hiyo ni.
Ile ya jina hanga sijui nini.
But iko na taste ya Crest ama?
Ah, iko na ka taste ya Crest, iko na kauchachu ya ndimu which I like.
Ndimu, hiyo ndimu. Oh,
Crest iko na ginger.
kwa Crest unataka juu ginger na ndimu ama Stoney babe.
Siku moja nitanunua Stoney na hiyo nizimix.
Ah, unataka kujua utawadi mtoto babe. Acid mingi hiyo. Give leo ni excess of acid in your body.
Nitanunua hivyo. Hiyo ni 80-80. Nitafanya hivyo. Nizimix.
Guys, hebu kabla hajabuy, juu mimi najua ni mbaya. Kama ni mzuri, basi watu wa comment.
Si mbaya, ni mbaya na.
Tuambieni kama ni mzuri, haya, tuambieni guys.
Mbaya, mbaya.
Hizo acid mbili, Crest and Stoney. Stoney unajua ni ingine deadly. Stoney kwa kali babe. So acid ziko hapo ni zingine genje.
Na Stoney. Hakuna kitu kama hiyo. Itafanya zangu zishuke chini.
Nini hizo?
Leo kusikia kutapika.
Ah. Okay. Guys, so mcomment hapo mtuambie kama ni poa akikunywa hivyo Stoney and Crest.
Hapo.
Ati hapo. Hapo. Jeje unajua jili ni stima. Akishika hapo napigwa shock. Wewe tucheza tunaweza hapo zako. We, nataka kuharibu bajia. We, we.
We.
We, we. Guys, wanaharibu tu bajia. Na hizo ndo zimebaki ni zangu.
Na msijuze kwa nini tunamtiba na tuitanga hivyo.
We, ukijaribu kumtishia ama kumchapa. We, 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 we.
Anatutanga we.
Tendo wa rekodi ya siku moja akisema hivyo guys. So guys, JJ amesikia njaa baada ya kula tu bajia. So food iko ready. Uzuri food iko ready, akisikia njaa atakula. Ingekuwa hivi ingekuwa ngori angenyonya. So sasa hii hawezi nyonya.
Trust me, leo atanyonya juu food iko. Maji papa. Up. Kuja basi. Ndio chai yako. Hiyo ni chai yako, sawa? Unaona chai yako? Chai yako imeiva, sawa? Jamani napenda chai sana. So,
Chai!
just see them, but
Chai!
kitu mbaya no maziwa.
Oh, no, but mi napenda strong. I think it's the nini, the chai diwi.
Unapenda strong tea?
Anapenda strong tea.
You are strong.
Sawa basi.
So pia je napenda strong tea, acha hivi.
Babe, nilikuwa na idea.
Yeah.
We should go for a date. Just me and you without Jamal. Jamal tumwache kwa mamangu kwa daycare.
Yes.
We go for a date because we haven't gotten like me and you time.
Yes.
We've been busy. We've been so busy with getting the family back together and getting everything back together.
Yes.
Nini nini.
Yes.
That love, I just sparkle. It's like si ati I sparkle, like you know those dates, going out for dates.
Bado hujaenda.
So juu mi siwezi enda clubbing right now. Tuende dates like kama Garden City, tuende tukule, but I was thinking tuende tukule pale kwa garden, like tuambie hao watu kama wanaweza kutuletea pale.
Ah, pale kwa garden.
Pale kwa manyasi.
Yes.
I go pick some vitu za makeup.
Yes.
Yeah. Tupige story, tucheke.
Yes.
Just me and you.
No problem, babe. We will plan it. Sio tutafute kichele kwanza, si ndio? Sio tutafute maziwa. Tukishapata maziwa, we will go date me and you.
On a date.
Jamal abaki.
On a date. Jeje ameninyang'anya nini? Simu yangu.
Nje napenda simu. Ila
Jeje kwanza nataka niende nimwache kwa shosho yangu. Mambo ya kunyonya sasa na mtoto ana grow na anafaa kuzaliwa. Guys, mnajua anazaa January.
but jiji hizi nyonya. Sasa hii babe hatanyonya.
Hapana, mnaji Jeje anaenda hata useme nini.
Food iko.
Aachi na anaendelea kunyonya, nataka aache kabisa.
Ataacha.
Hapana. Ataenda. We.
Jeki venye umesikia sijui unazaa January.
Eh?
Unazaa January, si ndio? January ni the date.
Aki, that's my worst month kuzaa.
Siku ya jua, siku kali.
We are finishing the vlog.
We are finishing the vlog.
So guys, my girl alikuwa anataka tulale but nimemwambia kabla tulale kwanza tumalize ile story.
Tukulale. Tukulale.
Acha ujinga ama. Tumalize ile story ya Murambe kwa Bashi tuliokuwa tumwambia.
Hey! Hakuna kitu tamu kama murambe kwa bash.
So guys, if you know Murambe, sio
Kitambo kwa bash hakukuwa na KC, hakukuwa na county, hakukuwa na General Mickey, hakukuwa na Best, hakukuwa na Konyagi, kulikuwa na kitu inaitwa Morati na Morash.
County best zote Konyagi kukuwa na soda vitu Morashi. Ile wa Kikuyu mnaijua uwe.
Murambe. Hiyo ndio ilikuwa soda na hiyo ndio ilikuwa pombe.
Hehe.
Morash ya dando.
Moja tuko na beka 10 liters, ka 10 liters kalikuwa forchuani ama punch. So guys, ni imekuwa maji, sijui mabuyu, sijui nini, wakiwa naijua wa. Tena sio kipiga mingi ndo zinashika, no kidogo haiwezi. But kuna side effects. Unajua pombe ziko na side effects, unafura huku. Unakuwa mnono, unakuwa kabadi.
Unafura.
Unakuwa kabadi hadi tumbo unakuwa na kitambi ya huku unafura.
Unakaa hivyo.
Hivyo. Ni mbaya. Haikuwa timu nzuri guys. So guys, mrombo so nayo. Unajua mama de pia wangekataa kunywa murati juu ni tamu. Sasa mrombo so hapo.
Ni tamu. So hadi we kawe ni dem, unafaa kwenda kuko prepared. Juu unajua maboy hawezi kubali ukule ukunywe murambe yao hivyo na ni yao amenunua.
Kisha madem wako wanadisika. Imagine tuko maboy kama 5 ama 10 mnadisika kama mia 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 hivyo. Mashash murati inaendewa, mawaiti zinaendewa. So ni furaha. So madem mtoido. So nyinyi ni wa kutuburudisha, kuturombosea.
Ikiwezekana unaanguka na madam. Eish, unasikia poa. So guys, bash ilikuwa genje, siku hizi ni kaa kuna mabash. Siku hizi sijui
Siku hizi hakuna mabashi, sijui kuna kaaje.
this generation ya saa hii.
Aya, pia umeanza kusema generation.
Njia.
Unazeeka.
Yes. Ni kama hiki mabashi, sikii mabashi, watoto wa shule jo, high schoolers. Ni kadi nyinyi pia hiyo raha haijawapata. Nyinyi mnapiga raha ingine tofauti na yetu.
Ah, na focus na kutafuta pesa.
Mnatafuta pesa za clubbing. Nyinyi mnaenda clubbing, habanas.
By the way, Habanos.
Nyinyi mpigi sherehe kwa nyumba gang. But guys, watu kama mmeshikwa shikwa bado jizo mabashi. Mnakuja mnapigwa ambush na masanse.
Mimi nakumbuka kuna siku moja nilidanganya mamangu naenda kwa rafiki yangu ni birthday yake.
Vu. Nyote mnabebwa.
Of course ilikuwa birthday yake, basi unajua ilikuwa bash.
Yeah.
Sasa si tulienda, mimi nilienda kwa rafiki yangu tukakata keki na bado kulikuwa na maboy, kulikuwa na crush wangu, na hiyo siku ndio ilikuwa saa nimekutana sana na crush wangu, saa ameniambia ananitakanga. Sasa si mimi nikafurahia, kumbe mtu mwenye na crush pia ni crushia.
Crush.
So ikafika pande ya kwenda bash. Juu sasa hatuwezi weka bash kwa nyumba ya mama yake.
Yeah.
Sasa ikabidi tuende kwa nyumba ya mtu mwenye ako na nyumba yake tuweke hapo bash. Sasa imefika saa ya mrombo, so mimi kwa nimevaa dera but ndani nilikuwa na kabuti short. Nilikuwa kasichana kabaya.
Niko na tesa. Yes.
So then nilikuwa na kabuti short which kama wewe ni denge unajua. Narombosea mtu unasikia kwa kitu kake kamawe. So mimi the most of the time nilikuwa nataka kusikia hiyo mawe. Na wengi wenye murombosea nilikuwa nasikia hiyo mawe. Lakini crush na mrombosea sisikii. So niko like uko sawa, iko sawa. Napenda venye na naona anapenda koza ananishika anani grab. But sisikii mawe. So nikaboeka na yeye nikaenda kurombosea chali nime like si chali nimezoea kurombosea but ni rafiki yangu sasa si ni bash na rombosea kila mtu. So mimi nikaenda kumrombosea akajam. Kujam akaenda. Wacha sasa ifike masaa ya masanse wamekuja. Wajua tuliruka ukuta. Ukuta ilikuwa tuseme kama hapo kwa gate hivyo. Hiyo ni ya gate. Tuliruka hiyo ukuta, kuna wenye walishikwa, kuna wenye walichapwa. Mimi sikushikwa but mama wangu alijua nilikuwa hiyo bash, nilichapwa.
So guys, hapa ndio tulikuwa tunafungia madem. Gate inafungwa na kifuli. So mademu hawaendi. Mademu wanakaa hapo. Ni sisi nao. Hey, ilikuwa mbaya. So guys, hiyo ni best moment zetu za kitambo, mabash time tukiwa kidi. But sasa so mambo zishapita, tushatoka huko. So guys, hope umelike hii vlog, hope imekubamba. Drop comment, share, and our vlogs daily zitakuwa kama hii. So ni kama tumechange routine ya vlogs zikaanga hii design, na pia zitakuwa refu kama hii. Najua mmeenjoy mbaya. So guys, hope you have a good night. Yes. Do you have anything to say?
Sorry kidogo tu, there's this girl who's disturbing me.
Yes. Mwache kwanza tumalize. Ni kumaliza tunamalizia.
The only thing I have to say is, most of the time we come here, we tell you how we live our lives, how we don't live our lives, and the real people will understand and the other people will judge. But we don't actually get offended by the people who judge us because we've been judged a lot. I want you to get this straight, okay?
Yes.
I have been pregnant without anything, without baby's clothes, without anybody to care for me, with bad friends, with a group that didn't care about how you're feeling but money. And I got through it.
Yes.
And I didn't get through it because of people. I got through it because of my hard work.
Yes.
And people used to come and say that, hey, ulituibia. I did not go through your M-Pesa na nikaweka pin.
Yes.
You did that willingly. And most of the people who say this are the people who did not send money.
Yes.
Because most of the people who supported me and helped me did not come to me na wakaanza kusema vitu kama hizo, because I think they're mature enough not to. And I'll still care for this one how I did with Jamal, and things will get better.
How they did with Jamal. So you can keep your judgmental and stupid comments to yourself.
Yes.
Okay?
Yeah, so guys, have a good night. Yes, mjibambe. Na mko ya right poa na muote poa. All you can say is bye.
Bye.